Haya basi, tunaona pale naibu wa rais akiwa Nakuru akiendelea. Hebu tusikize, tungoje, tunamsikiza. Basi tukiendelea kungojea mitambo itengenezwe, wacha tuweze kusikiza Nakuru, kisha rais anaweza kuongea na gavana wa Nairobi.
1000 ya kwanza ambao walipata, vile wanaitumia, vile imewasaidia na vile watatumia ile ambao wanapata leo. Na wa kutuanzishia ni huyu dada yetu ambaye anaitwa Leila Adhiambo kutoka Nakuru County. Wapi makofi ya Leila jameni? Leila, good morning.
Good morning.
Habari yako?
Nzuri sana.
Ulipata pesa ile ya kwanza ya Nyota?
Ndio.
Ilikuwa ngapi?
22,000 alafu 3,000 ikawekwa kwa savings.
Savings 3000, 22,000 ikakuja kwa pochi la biashara.
Ndio.
Wewe unafanya biashara gani?
Graphic design.
Graphic design.
Ndio.
Ulitumia hiyo pesa kufanya nini mambo ya graphic design?
I bought a laptop na some materials.
Yes.
Okay, before nilikuwa naenda na rent, naenda kwa cyber na tumia laptop alafu
Graphic design.
Graphic design.
Ndio.
nawalipa.
Yes.
Natumia kompyuta alafu nawalipa.
Ulitumia hiyo pesa kufanya nini mambo ya graphic design?
But sasa sahii niko na laptop yangu and I can work from home na naweza pata products zangu na
I bought a laptop na some materials.
Yes.
Okay, before nilikuwa naenda na
naendelesha biashara yangu.
Okay. So biashara sasa iko better kwa sababu uko na laptop yako.
rent, naenda kwa cyber na graphic design.
Graphic design.
Ndio.
Na laptop ndio kitu muhimu sana kwa graphic design.
Yes. Ulitumia hiyo pesa kufanya nini mambo ya graphic design?
Niko na laptop peke yake and I can work from home na naweza pata photocopy na
I bought a laptop na some materials.
Yes.
Na vitu zingine.
Okay, before nilikuwa
naendelesha biashara yangu.
So ukipata hii
naenda na naenda
So biashara sasa iko
22,000 ambayo unatoka naye
kwa cyber
better kwa sababu uko na
hapa leo,
na graphic design.
laptop yako.
itakusaidiaje hiyo biashara ya graphic design ndio isonge mbele?
Graphic design. Yes. Ulitumia hiyo pesa kufanya nini mambo ya graphic design?
From my savings, nilikuwa nishafanya hiyo pesa, nilikuwa nikifanya biashara
I bought a laptop na naweza pata some materials.
Yes.
Na vitu zingine.
Okay, before nilikuwa naenda na
So ukipata hii 22,000 ambayo unatoka naye hapa leo, itakusaidiaje?
Yes. So biashara sasa iko better.
Kuna watu Leila wanasema hii pesa kidogo kidogo haina maana kwa vijana ambao wako na hustle kule mashinani.
Yeah.
Hii pesa iko na maana, haina maana?
Iko na maana sana.
Kubwa sana. Mwisho kabisa, umesikia rais amesema, ameshauri vijana, kuna program zingine za serikali ambazo unaweza pata msaada zaidi kupitia Uwezo Fund, Women Enterprise Fund na Youth Enterprise Fund.
Ndio.
Kwa hivyo hii sio mwisho, huu ni mwanzo.
Ndio. Ndio.
Na kwa hivyo ungetaka kusema nini? Hii Nyota ni fire, si fire?
Ni fire.
Ni fire sana.
Sana.
Tuendelee nayo, rais aendelee.
Kabisa. Kabisa.
Asante. Wapi makofi ya Leila jameni?
Aya, aya.
Come this side. Haya, tuko Mheshimiwa Rais, tuko na Amos Keitani kutoka Baringo County. Keitani, good morning.
Good morning, Your Excellency.
Habari yako?
I'm fine, thank you. Mzuri sana.
Wewe ni beneficiary wa Nyota?
Mimi ni beneficiary wa Nyota.
Yes.
Naam.
Biashara gani?
Poultry farming.
Poultry farming.
Ndio.
Ulipata ile 22,000 ya kwanza kwa pochi la biashara
Ndio mheshimiwa.
na savings ikaenda kwa 3,000.
3,000 ikaenda savings.
Ulifanya nini na hiyo pesa?
Your Excellency, pesa nilipata 22,000.
Yes. Yes.
Mimi sikukuwa na kazi. Mimi nilikuwa a casual worker.
Yes.
Na the life was uncertain as I was depending on casual work.
Yes. Yes.
Now hii pesa zilipoingia, the first thing I was to bring what was my idea. Unajua sikukuwa na the seed, but I had the idea of poultry keeping.
Yeah. Yeah. Yeah.
Now I took 10,000 shillings, I bought 500 eggs.
500 chicks.
Fertilized eggs, yeah, for improve.
Yes, fertilized eggs, yes.
I took 5,000 shillings, I hire an incubator from, there was the smart farm back at Kabarnet.
Yes.
I hired an incubator. I filled it. Your Excellency, by God's grace, I caught 402 chicks. From the 402 chicks, Your Excellency, I sold 300 chicks to generate the revenue for me to keep this flock of 102. Your Excellency, I was really supported by the MSMEs,
MSEA.
yeah, the MCA, very beautiful lady, anaitwa Madam Cynthia and Mr.
Hii MSEA hii. Yeah.
Bernard. They really supported me.
Yes.
Wakanitafutia the clients, wakanitafutia. They took me to an exhibition. There was an exhibition at Kabartonjo for chicken exhibition.
Yes.
I got the market, I sold it. Your Excellency, I took the money, I bought the feeds. I went back again, I bought 500 eggs, back to the incubator, and the process kept that. Your Excellency, it is my humble submission to say I now have 600 chicks.
600 chicks.
Yes, Your Excellency.
Na bado unasonga.
Bado ninasonga, and I'm expecting, Your Excellency, if this money will come.
Tumpigie makofi huyo Bwana Keitany.
Usiseme hivi. Si leo ndio ile siku.
Leo kabisa.
Ni leo si leo.
Ni leo bana.
Rais anategea huko ndio afanye ile kitu. Tukitoka hapa tunatoka hapa na do. Si namna hiyo? So ukipata hiyo 22,000 utafanya nini?
Kabisa.
Your Excellency, ninagonga double 1,000 heads.
Usiseme hivi. Si leo ndio ile siku.
Yes.
Amos ni fire si fire. Nyota iendelee isiendelee?
Ah,
Afanye ile kitu. Kuja pande hii.
Tukitoka hapa tunatoka hapa na do.
Wacha tu. Yes. You have something you want to say to add?
kabisa.
I have empowered the youth from my Excellency,
Aya. Bwana Deputy President.
Allah.
ninagonga double
Anaweza kunisikiza huyo bwana?
my community. Wamekuja, wameniangalia, learn from me,
Aya.
MSMEs, nimewasaidia, they have some chicks.
Sawa, Bwana Deputy
Thank you, Your
Asante.
President.
Excellency.
Thank you very much.
Mwambie huyo Bwana DP.
Haya,
Mwambie huyo Bwana Keitany, hiyo biashara ya kuku ni mzuri sana, mimi niko hapo. Mwambie asonge nayo kabisa.
niko na ujumbe nimepewa na Mheshimiwa Rais kwa simu. Ameniambia wewe Amos Keitany nikwambie hiyo biashara ya kuku ni fire sana.
Asonge na
Na yeye ako hapo kwa hiyo biashara, so is what you are now joining hiyo team ya biashara ya kuku ambayo inaongozwa na rais, na sasa you are the newest member.
asonge, asonge
So amesema uendelee.
kabisa.
Asante sana. Thank you very much. Thank you, Mr. President. Now, Mheshimiwa Rais, sasa tutasikiza John Kariuki from Nyandarua.
Sasa bwana Deputy President, I think what we do,
John, good morning. Unafanya biashara gani?
kwa sababu tunataka kuelekea Kakamega. Kuna Prime Cabinet Secretary pale Kakamega na ametegea sana huyo jamaa. Anasema kuna watu wa Ingo pia wanataka kuingia kwenye mtandao. Naona bwana PCS.